Final kiama cha Harmonize kimefika baada ya Mr. Bonjour bana Shemeji kutua Bongo Tanzania na Hamisa Mobetto kuonekana akiwa na tabasamu mwanana juzi hapa, baada ya story kuwa nyingi sana kwamba Mr. Bonjour bwana Shemeji French boy kumnunia bwana dada yetu Hamisa Mobetto baada ya yeye na Harmonize kuonekana kwenye pozi ambazo zilikuwa zimvutii bwana Shemeji. Kuna baadhi ya girls hapa Bongo ni kama walifurahi sana. Mimi nakumbuka kwenye jumbe kadhaa hivi ambazo nilipita, niliona kuna kina dada wanasema Hamisa, hili umelitaka wewe mwenyewe, na wengine wakasema da, bora tukose wote bana. Lakini ukimtazama vizuri bwana Shemeji ni moja kati ya wale wanetu waelewa sana, yani jamaa yuko smart bana. Na mimi nilisema pia naamini Hamisa analimudu hili, hata mshindwa kabisa huyu mzee baba. Na moja kati ya sababu ambayo niliitoa hapa ni kwamba tunaamini lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Unakumbuka tulikujuza pia juu ya kile ambacho alikifanya bwana Konde Boy baada ya kuweka picha ya Hamisa Mobetto kwenye wallpaper ya simu yake, kwa maana ya mtu ambaye eti anamkubali sana, na baadaye akajitetea kwamba hapana, sisi ni mafrendi, lakini tukapata hizo story kwamba imeleta ugomvi kidogo kwa penzi la Hamisa Mobetto baada ya kuonekana yeye na Harmonize kuna vitu ambavyo vinakuwa haviendi sawa. Moja kati ya majibu ambayo Mr. Bonjour ameyatoa baada ya kutua airport, anasema hivi eti yeye wakati ameanza kudate na Hamisa Mobetto hakuwahi kufikiria hata siku moja kama Hamisa ni mwanamke maarufu kiasi hiki hapa Bongo. Yeye alijua ni mwanamke wa kawaida tu, na anasema pia hilo halijaharibu chochote kwa upande wake, hata kama ni mtu maarufu kwake ni vitu vya kawaida na vidogo sana. Lakini pia Mr. huyu ni Mwijaku DC wa Instagram anasema leo nafikiri kama sio kesho atakuwa na kikao pale kwa kina Hamisa cha mahali, yani ni kama mzee baba amekuja kutoa mahali hivi. Sema Mwijaku bana naye da mwanetu bana, sometimes anaongea sana, so kumzingatia. Unaona juzi Bi Khadija Omar Kopa akamtolewa uvivu bana, anasema mimi naye hatujai kukaa kikao hata siku moja. So kama vipi bana, embwe niache tu pita zako DC, ndo nini hivyo nafanya? Si kama unanielewa hivi Mtanzania eh? Ah, da, raha sana, raha sana. Lakini pia mimi nikujuze Mr. Bonjour, moja kati ya swali ambalo amelijibu vizuri sana ni kuhusiana na mambo ya posa. So unatamani kufahamu kama brother kaka ameshatoa posa eh? Juzi Hamisa Mobetto ametoa warning, onyo kwa girls wote ambao kama mnamsogelea sogelea hivi bwana shemeji. Fahamu tu kwamba Kevin bana ametoa tayari ametoa posa kwa kina Hamisa Mobetto, na bila shaka naamini posa imekubaliwa kabisa na mama yake na Hamisa Mobetto. Kwa maana hii rahisi tu ni kwamba huenda soon tu Hamisa Mobetto akahama Bongo Tanzania, kwa sababu sina hakika kama bwana Kevin atakuwa tayari kuishi hapa Tanzania, na unafahamu biashara zake zote ziko nje ya TZA Bongo. Lakini hizi ni fursa pia, hizi ni fursa kwetu sisi kama Watanzania, kwa sababu jamani mfanyabiashara, so maybe analo wazo pia la kuanzisha biashara yoyote hapa Bongo kwetu Tanzania. Unajua pia wakati anafanya mizunguko yake huenda akapata idea ya kuanzisha biashara, lakini jana amesema pia kwamba ndio mara yake ya kwanza kutua hapa Bongo. Juzi Hamisa kupitia Instagram account yake alishare picha moja kati ya picha kwenye Insta story yake pale akisema nimekumisi sana. Alisema I miss my man and akasema come get me, kwa maana ya kwamba mzee baba aje amchukue Hamisa waende zao mwenda zake bana. So Kevin ametekeleza kile Hamisa ambacho na amekubali kuja Bongo, na sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba tayari yuko Bongo. So watu wameshapumzika na nini vitu kazi ile pale. So I think leo atapata time kidogo ya kuijua Tanzania, ila I don't know kama kuna ukweli baada ya bwana Kevin kusema yeye hakuwahi kujua kama Hamisa ni mtu maarufu Bongo. Mimi nahisi we bwana K, unajua nataka kuniambia hata account ya Instagram alikuwa haioni ya Hamisa kweli? Unakuja na followers milioni 8 plus huko eti alafu seme hujui kama maarufu Kevi. We bwana French boy tupigemo. Bara hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda na mambo yako hivyo. So tuendelee kusubiri mambo mengine kibao ama kadha wa kadha, wakati time yetu pia inazidi kuload. And sasa hivi mimi nikujuzeni tu, tutaangalia ni kipi ambacho bwana Shemeji atatusurprise nacho. Wanetu mnaweza mkapata ajira, hizi ni fursa bana. Babutu bakubwa hapa banaweza kufanya biashara bingi sana bana.
Hapa naitwa Hot Chamber. Let me sign out midday hapa, nikirudi tu as usual. Binamu hapa SMBA.